اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alaihi wasallam. Vipenzi vya Allah, tulisema kuwa kwamba tunaendelea, tutasoma kitabu chetu cha Arbaina Nawawi chenye hadithi 40, hadithi alizozikusanya Imamu Nawawi, na kitabu chenyewe kinaitwa Arbaina Nawawi, hadithi zilizokuwa sahihi 40. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na ihsani yake akituwezesha, akitupa nguvu, uwezo, tukitoka katika kitabu hichi cha Arbaina Nawawi tutakuja kusoma Bulughul Marami. Allah akitupa nguvu, Bulughul Marami tutakuja kuisoma, alafu tutakuja kusoma Riyadha Salihina, japo hatutaenda nayo kwa mtiririko wake wote. Tutaangalia zile hadithi ambazo tutaweza kustafidi sisi wenyewe na tukapata nazo faida na tukaweza kuzifanyia kazi. Allah akitupa nguvu, tukikimaliza kitabu hiki basi tutaingia kitabu cha hadithi cha Bulughul Marami, kisha tutaendelea na kitabu cha Riyadha Salihina. Shay'an fa shay'a, tutaangalia kitu kingine ambacho tutakachoweza kuendelea nacho biidhnillahi alkarim. Ndugu mtazamaji, tupo katika kitabu cha Arbaina Nawawi. Katika kipindi kilichopita tulisoma hadithi ya pili. Nilipenda kusoma hadithi hili kwa sababu mwisho kulikuwa kuna tukio ambalo nilikuwa nakusudia kulizungumza, lakini leo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani kwamba tutasoma hadithi ya kwanza, alafu tutaangalia kama muda upo tutaenda na ya pili, tutaenda na ya tatu. Tutakapokomea ndio hapo hapo, kija time nyingine tutaendeleza mwendelezo wetu wa hadithi. Hadithi iliyopita ilikuwa ni hadithi ya Umar, na leo ni hadithi hii pia ya huyo huyo Umar. Sasa nitegee sikio usikilize. Na hiki kitabu cha Arbaina Nawawi kwa wale wenye smartphone wanaweza hata kukidownload katika Play Store. Ukiingia kule ukiandika Arbaina Nawawi basi unakipata hichi kitabu. Naam, unaweza kukidownload ukawa unasikiliza kile kitabu, zile hadithi na huku unaziona na huku unasikiliza tafsiri yake mpaka Mwenyezi Mungu pale atakapotuafikisha inshallah. Ndugu mtazamaji, hadithi hii ya kwanza inasema an Amiri al-Mu'minin Abi Hafs Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu qala, imepokelewa kutoka kwa Amiri al-Mu'minin Abi Hafs Umar bin al-Khattab ameradhi Mwenyezi Mungu, qal, amesema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema yaqul sallallahu alayhi wasallam yaqul, alimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema innamal a'malu binniyati, innamal a'malu binniyati, hakika kusihi kwa matendo yote basi huambatana na nia. Hakika kusihi kwa matendo yote huambatana na nia, hakika si vinginevyo ili jambo lisihi basi hakika ndani mweliwe na nia. Yani usifanye tu alimradi ufanye. Ndio maana katika hata sala kama hakuna nia basi sala hakuna. Na wanasema nia mahalluha fi qalbi, nia mahali pake ni moyoni. Naam, na hata katika funga kama ukuweka nia usiku ule, mfano saumu ya Ramadhani, basi jifahamu ukiamka asubuhi una ibada ya saumu. Unatakiwa ushinde tu kwa kuheshimu mwezi wa Ramadhani, lakini kama nia unatakiwa uweke usiku, basi ukifanya hivyo itakuwa jambo lako limekamilika. Wa innama likulli mri'in ma nawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika si vinginevyo kila mmoja atalipwa kwa kile ambacho amekitilia nia. Kama wewe ulifanya jambo lengo watu wakuone wewe ni qari, msomaji mzuri, au una speech nzuri, au wewe ukitoa hotuba yako watu wanaielewa, basi makusudio yako ni hivyo watu wakuelewe, basi kwa kueleweka kwako ukienda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi utalipwa huko kueleweka kwako. Ndio kuna watu baadhi watakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, hata mimi Mwenyezi Mungu, mimi nilitoa zaka, Allah atamkubalia kweli ulitoa zaka na malipo ya zaka haya hapa. Kweli ulitoa zaka, ulifanya saumu, ulifanya funga, ulifanya kadha, ulitoa sadaka msikitini, lakini tayari umeshalipwa kwa vile ulivyovifanya. Mtu atasema kwa nini ya Rabbi? Si ulifanya ili watu wakusifie, wakuite kwamba wewe mtoaji? Si ulikuwa imamu kibla wasoma Qur'ani sauti nzuri ili watu wakuite qari? Si ulikuwepo wewe Ni bingwa kusoma sarfu na nahau, ili watu wakuite kwamba wewe ni msomi wa nahau. Ndugu yangu mtazamaji, hakika kila mmoja atalipwa kwa kile ambacho alichokinuia. Mtume sallallahu anaendelea kusema faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yule mtu ambaye mwenye kuhama hijira yake pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, hakika huyo mtu hijira hiyo atakuwa kweli pamoja na Mtume sallallahu, pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman kanat, na yule ambaye mwenye kuwa hijratuhu lidunia, kwa ajili ya dunia, yusibuha, ili apate katika dunia hiyo, basi au imraatin yankihuha, au kwa ajili ya mwanamke ili aoe, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi atalipa hiyo hijira yake kutokana na kile alichokihamia kwa ajili ya hicho. Hadithi hii ndugu yangu imekuja kwa ajili ya watu kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakifanya hijra ya kwenda Maka, ya kutoka Maka kwenda Madina. Sasa walipofika kule Madina, wale maansar walikuwa wakiwafanyia ikramu hawa muhajirina. Ilifikia hatua mpaka wale ansari wa kule Madina walikuwa wakiwaacha wake zao, alafu ili waje wawaoe, mwenye wake wawili anaacha mke mmoja ili aje kumuoa ndugu yake muhajirina. Wakawa walivyosikia hivyo, baadhi walikopo wakipewa mtu ana binti yake anaambia bana fulani muoe huyu, kwa thamani tu ndogo, huyu muoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na kitendo hiko, basi watu wale wa Maka waliposikia habari hizo kwamba kumbe waliohama kutoka Maka kwenda Madina kuna mambo moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Wengine walikuwa wakipewa mpaka nyumba. Ni kwamba mtu anaambia bana pa kukaa hana, na baba mimi na nyumba mbili, basi kaa hapa. Wengine mtu anafika pale hana pa kuanzia maisha, anapewa ng'ombe, anapewa mbuzi, anzia maisha. Watu wa Maka waliposikia kwamba kumbe watu waliohamia Madina wanapata moja, mbili, tatu, nne, tano, basi ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasuli, kama mtu anahama kwa ajili ya mtume, kwa ajili ya Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi hiyo hijira yake itakuwa kweli pamoja huyo hakika amehama kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunia, kwamba yule mtu anahama ili kunde akapate nyumba, akapate mashamba, akapate mitende, akapate mbuzi, akapate ng'ombe, akapate ngamia, akapate mke, basi jua au imraatin, au kwa ajili ya kupata mke, afike kule ili apewe mke na yeye kama walivyopewa wale muhajirini waliohama. Basi Mtume sallam anasema kwa ajili ya au apate mke, yankihuha, ili amuoe mke huyo, kwa sababu anajua nikienda kule mimi ni muhajirina nitakilimiwa mke, naam, ili aoe. Basi kutokana na hilo Mtume anasema fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, hijira yake hiyo kwa kile ambacho akihamia nacho. Kama yule mtu ambaye amehama kwa ajili au imraatin yankihuha, au mwanamke apate kumuoa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fahijratuhu ila ma hajara ilaihi. Naam, lakini yule ambaye aliohama kwa ajili ya Allah na mtume wake, basi huyu atapata malipo ya kuhama kwa ajili ya Allah na mtume wake. Lakini yule ambaye anahama kwa ajili ya kwenda kule apate mke ili aoe, ili apate mali lidunia, ili apate mali, ili apate mashamba, ili apate mambuzi, apate mang'ombe, basi au imraati yankihuha, au apate mke wa kumoa, fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, basi hijira yake atalipwa kwa hicho ambacho alichokihamia. Ina maana huyu atakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa hana chochote, atakwenda kulipwa kile ambacho atakuwa tayari kashapata malipo yake, kwa sababu nia yake ilikuwa ni kwenda kupata mke au kupata mali. Ndio mwanzo wa hadithi hapa Mtume sana anasema innamal a'malu binniyat, hakika jambo lolote lile sharti ya kusihi kwa jambo hilo basi nia iwe madhubuti katika moyo wa yule mwenye kulifanya hilo jambo. Ndugu mtazamaji, hadithi hii rawi wake ni Imamu al-Muhaddithina Abu Abdillahi Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahima ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Bukhari. Hili ndio jina lake almaarufu al-Bukhari. Wa Abu Husaini, na mwingine ni huyu Abu Husain al-Muslim, kwamba imezoea watu kumuita Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim, watu wamezoea kuita Muslim, na ndio maana baadhi ya hadithi utakuta imekuja short, rawahu Muslim, rawahu Bukhari, lakini urefu wake ndo anaitwa kwamba Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail, huyu ni Bukhari, anaitwa Muhammad Abdullahi Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahima ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Bukhari. Ili la Bukhari ndo watu wengi tumelizoea hivyo.
Lakini na huyu Muslim naye anaitwa Abu Hussein Al-Muslim ibn Hajjaj ibn Muslim Al-Qurashi An-Naisaburi as-sahihima alladhi huma asahhu al-kutub. Yani wawili hao, yani sahihi zao ndio ni bora, yani ni sahihi za hizi baada ya Qur'ani katika vitabu hivi, basi vitabu vyao wao ni sahihi zaidi. Hawa wawili vitabu vyao havina shaka, au hadithi zao zinakuwepo hazina shaka. Wanasema asahhu al-kutub baada al-Qur'an, ndio vitabu ambavyo vilivyokuwa sahihi kabisa baada ya Qur'ani ni Sahihu Bukhari na Sahihu Muslim. Ndugu mtazamaji, hii ni hadithi ya kwanza, ila katika kipindi kilichopita tulisoma hadithi ya Umar, ambayo hadithi ilikopo tulisoma kwamba ilikopo ya Saidina Umar kipindi amechomozewa na mtu rajulun shadidun bayadhi thiyabi. Tumeieleza hiyo hadithi na tumepata stafidi nayo, na leo tumekuja kuanza hadithi ya kwanza. Kwa sababu ya pili tumeshaisoma, basi tutakwenda hadithi ya tatu katika kitabu hiki hiki cha 40 Nawawi, shay'an fa shay'an, mpaka tutazimaliza hadithi zote 40 biidhnillahi alkarim, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, tunaingia hadithi ya tatu katika kitabu cha 40 Nawawi. Ndugu mtazamaji, usiwe mvivu, sikiliza maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwa mtu na hadithi japo tatu nne kichwani ni bora kuliko kuzingatia wachezaji wa mipira, ni bora kuliko kuzingatia sijui madudu gani. Ndugu mtazamaji, mtu anazingatia mchezaji kuanzia anaponunuliwa, anasajiliwa, mpaka anapoenda kuuzwa, mpaka anakueje, faida yake, hasara yake. Naam, mtu anafahamu yote, lakini wallahi mtu huyu hawezi kujua hata hadithi ya Mtume hata moja. Mambo yamekuwa mepesi. Ingia kwenye Play Store, download kitabu hicho cha 40 Nawawi, download hiyo Bulughul Marami unaipata, download hiyo Riyadha Salihina. Tumeanza hii 40 Nawawi, tutakwenda Bulughul Marami, kisha tutakuja mpaka kitabu cha Riyadha Salihina, shay'an fa shay'an mpaka mwisho. Tutasoma hadithi moja baada ya nyingine kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaingia hadithi ya tatu. Hadithi ameipokea Abdurrahman wa abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi. Hadithi tena hii imepokelewa na huyu huyu Umar ibn Khattabi radhiallahu anhuma. Imepokewa hadithi hii ya Abdurrahman baba yake Umar na Umar mwenyewe radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu wote awawie radhi. Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nimepata kumsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yakulu, akisema buniya alislamu ala khams, Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Shahadatin an la ilaha illa Allah, kule kushuhudilia kwamba hapana mola wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqami sala wa itai zaka wa haji albaiti wa saumi Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Moja, kutoa shahada. Jambo la pili, kukubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah, kusimamisha sala, kutoa zaka, na kufunga mwezi wa Ramadhani, naam, wa itai za haji albaiti, na kuhiji, wa iqami swala, na kusimamisha swala, wa itai zaka, na kutoa zaka, wa haji albaita, na kuhiji katika nyumba iliyo adhimu tukufu kule Makka, wa saumu Ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu mtazamaji, katika hili tumeona tunastafidi vipi? Katika miongoni mwa nguzo za Kiislamu saumu Ramadhana, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kuna watu na asala pia, sala ni miongoni mwa nguzo za Kiislamu, lakini watu wengi tumeipuuza nguzo hii, kuona ni kitu cha kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-salatu imaduddin, sala ndio nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Sala ndio nguzo ya dini. Na sala mtu mwenye kuisimamisha hii ndio kasimamisha dini, mwenye kuiwacha hii sala basi huyu ndio kavunja dini. Kwa ajili hiyo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, twasomeana hizi hadithi, lengo na makusudio tustafidi na tupate faida. Miongoni mwa mambo ambayo yanamsimamisha yamfanya mtu Uislamu wake uimarike, azzaka. Leo watu yakmizuna alfidda wa dhahaban, wanalimbikiza tu fedha na dhahabu na mapesa mabenki, hawakumbuki kutoa zaka. Ndio maana mitihani imekuwa mikubwa, mabalaa yamekuwa makubwa. Kwa ajili hiyo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tukumbuke baada ya kusilimu kwetu tuna nguzo nne zinatufuata mbele yetu. Baada ya kushakuwa Muislamu, umesilimu, Umeingia kwenye Uislamu, na mtu unapoingia katika Uislamu usiingie nusu nusu, baadhi ya vitu unavikubali, baadhi ya vitu unaviacha. Udkhulu fi silmi kafa, ingia katika Uislamu mzima mzima, usiingie kipande kipande. Ukiingia nusu nusu, ndio hayo madhara yanatokea. Mtu ana pesa za zaka za kutosha, lakini walillah balaa zaidi na mambo yenye kusikitisha, hatoi, hakumbuki sadaka, hakumbuki zaka. Ndio maana unakuta mara majumba yanaungua moto, mara utakuta mara wezi wameiba, mara si mashamba unakuta mpunga ulisimama vizuri umeingia ugonjwa, kwa sababu hatufuatilii masala ya zaka, hatufuatilii masala ya zaka. Ndugu mtazamaji, mambo ni moto kweli. Nitakuja kueleza katika hadithi hii, nitakuja kueleza mtu mwenye kutoa zaka mali zake zinalindwa kiasi gani. Mtu mwenye kutoa zaka mali zake zinalindwa kiasi gani kwa kupitia hadithi hii ya pili, ya tatu ambayo ameipokea Umar. Mwisho inasema hadithi rawi wake ni Bukhari na Muslim, na maana hadithi ni muttafaqu alayhi, haina shaka ndani yake. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tupo katika mwendelezo wa darasa yetu, darasa ya 40 Nawawi. Tumeishia hadithi ya tatu. Tukipata wasaa tutakuja kuendeleza tena hadithi ya 4, ya 5 mpaka tutazimaliza zote. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Usiache kutuunga mkono, vifaa bado hatuna ndugu yangu mtazamaji. Kama Allah amekuruzuku chochote, amekuruzuku kamera, amekuruzuku laptop, basi chochote ulichonacho huna, basi tutumie kile ambacho Allah amekuruzuku, lengo tusukume dini ya Allah. Kama hizi hadithi tusomeana, tunastafidi, lengo kuisukuma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.